Warete baba. Huyu hapo anayeoga anaitwa Geraldine, na huyu hapo alikuja anaitwa Vanessa. Oya, Vanessa bwana leo amekuja kwa Geraldine. Kuna issue fulani ambayo imetokea. Geraldine ameweza kumtumia message ambayo kidogo sio nzuri. Leo tuone ni kitu gani. Geraldine alimwambia Vanessa, umekuja kufanya nini? Vanessa alimwambia kwamba unadhani message ambayo umenitumia ina maana gani? Geraldine alimwambia kwamba Vanessa, hapana bwana, mimi nimeamua kuachana na hii kazi ambayo naifanya. Oya, kumbe Vanessa ana genge la wasichana ambao wanajiuza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Vanessa ni wakala ambaye anamiliki wadada. Au wadada anawatafutia madanga au anawatafutia wanaume, alafu anafanyaje? Anawauza. Na huyu hapo Geraldine ni mmoja wa wadada ambao wako chini ya Vanessa. Lakini leo hii Geraldine bwana alikuwa amemwandikia Vanessa ujumbe mfupi au SMS kwamba bwana, mimi hii shughuli siitaki tena, nataka niendelee na ndoa yangu. Geraldine kumbe bwana ameolewa, lakini anajiuza, yani anadanga alafu ameolewa. Oya, sio poa. Kwa hiyo Geraldine alikuwa anazidi kumhasa Vanessa kwamba bwana, mimi nakuomba uniachane na mimi na shughuli hii sitaki kabisa kuifanya. Lakini Vanessa alimwambia kwamba huwezi kuiacha shughuli hii kiurahisi rahisi, ukiamua tu kwamba unaweza kuacha. Unajua ni kiasi gani sana cha fedha ambacho mimi nawekeza mpaka kukufanya wewe umekuwa hivyo, alafu leo hii kiurahisi rahisi tu unaniambia unaacha. Vanessa akacheka na kumwambia mpambe wake, huyu hapo anaitwa ni Shaloni, ni mpambe wake na Vanessa au ni chawa wa Vanessa. Alafu baadaye Vanessa akajikataa bwana. Oya, yule bwana ameolewa alafu anajiuza bwana. Oya, aisee ni hatari bwana. Lakini baadaye alikuja mume wake na kumwambia kwamba baby, yule si Vanessa. Mke wake alimwambia ndiyo baby, ni Vanessa. Mume akamwambia kwamba ndiyo namjua huyu ni mwanamke ambaye amefanikiwa sana, mfanyabiashara hapa Lagos. Mke wake akamwambia ndiyo ni yeye. Mume wake alimwambia kwamba baby, hii ni chance nzuri sana kwako. Kama unafahamiana, huyu ni chance nzuri sana kwako. Utafanikiwa kupitia yeye kwa sababu yeye ni mfanyabiashara maarufu sana. Okay, sawa poa. Hii hapa. Lakini mimi ni storyteller wako naitwa Jaysele. Na hii ni Jaysele TV. Lakini pia usisahau ku like, kusubscribe na kuturn on notification bell ya hapo. Okay, twenzetu mwanangu. Lakini yule mpambe wake na Vanessa alimwambia kwamba Vanessa, unadhani kwamba Geraldine ameweza kuachana na hii shughuli, sio kwamba anataka kuendelea na mume wake. Lakini bali kuna wakala mpya ambaye amempata. Wakala huyo ndio atakuwa anamtafutia madanga. Vanessa akasema unasemaje? Kwa hiyo ameweza kuachana na mimi kwa sababu kumbe kuna wakala mpya ambaye atakuwa anamtafutia madanga. Sharon alizidi kumwambia ndio, na anaitwa Matrida. Lakini kumbe Matrida ambaye ni wakala mpya ambaye atakuwa anamtafutia wanaume Geraldine anafahamiana na Vanessa. Ikabidi Vanessa aende akamuone. Akamwambia Matrida, bado tu unanitafuta, imebidi tena unichukulie mtu wangu kiurahisi rahisi. I say, hii safari siwezi kukuacha I say. Matrida akamwambia Vanessa, una shida gani? Mtu gani unayemzungumza? Akamwambia Geraldine umeweza kumchukua. Oya, kumbe bwana hawa wawili Vanessa na Matrida wote hao bwana ni mawakala ambao wanamiliki magenge ya wasichana ambao wanajiuza. Kwa hiyo wanamiliki wale wasichana na kuwatafutia wanaume na kuwatafutia madanga. Wakishawatafutia madanga wale wadada wanaenda wanajiuza wao, kuna kiasi fulani cha fedha kubwa sana ambazo wanazipata, na wana magari mazuri, wana manyumba, wana kila kitu, na unaangalia paka wana mabodyguard, wanalindwa paka na mabodyguard mwanangu. Oya, mjini kweli ni akili mwanangu. Mjini sio nguvu bwana. Kwa hiyo Vanessa na Matrida leo hii wameingia mgogoro kwa sababu wote leo hii wanamgombea Geraldine. Geraldine alikuwa anafanya kazi kwa Vanessa, lakini baada ya Geraldine kuona kwamba Vanessa kama vile hatosheki wala haliziki kimaslahi, ikabidi ahame kwa Vanessa na sasa hivi yuko kwa Matrida. Na hapo walikuwa wanapigana vijembe kwamba wewe kwa nini umenichukulia mtu wangu na wewe kwa nini umenichukulia mtu wangu. Lakini Matrida alikuwa kama vile anamkejeli Vanessa, kama vile anamwambia oh, aise, usinifanye kitu kibaya, yani kama vile anamkejeli. Alafu baadaye akamwambia wewe sikia, sikuogopi na wala huwezi kunifanya kitu chochote kile, na nakwambia achana na mimi kabisa. Usiendelee kudeal na mimi, naomba uachane na mimi kabisa.
Fanya mambo yako, na huyu mnayemzungumza sasa hivi hayuko kwako, yuko kwangu, kwa sababu ameona kwamba wewe hauna maslahi. Lakini Vanessa alimwambia okay, poa, sawa, tutaona kati ya mimi na wewe nani atashinda hii vita. Vanessa ikabidi kwamba aende kwenye gari. Vanessa mpaka ana mabodyguard mwanangu, kwa kazi hiyo tu ya kumiliki genge la wasichana ambao wanajiuza. Matilda akamwambia wewe sikia, toka hapa unitishi. Kwa hiyo ni vijembe ambao walikuwa wanatupiana kati ya Matilda na Vanessa, na Matilda naye akaenda kwenye gari lake. Wanamiliki wote magari makali mwanangu. Afu Vanessa huyo akajichekecha. Lakini baadaye Vanessa akiwa na Shaloni ambaye ni mpambe wake, Shaloni alimwambia sasa tutafanya nini sasa Vanessa? Geraldine ni msichana ambaye alikuwa anatuletea wateja wengi sana. Nini sasa mbadala wa Vanessa? Lakini kumbe bwana hapa wana madili na wanadili la chifu mmoja ambaye chifu aga anatoa hela nyingi sana, na huyo chifu aga anakuwa anamuelewa Geraldine. Lakini Geraldine leo hii ameacha kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi wamtafute mtu mwingine, ndio huyu hapa anaitwa Amaka. Kwa Amaka ametafutwa na Vanessa kama mbadala wa Geraldine. Lakini huyo mwamba pembeni anaitwa Toby. Toby naye ni mshikaji ambaye kazi yake yeye anatafuta wanaume. Akishatafuta wanaume anakuja kuconnect na kina Vanessa. Kwa hiyo kina Vanessa wana wasichana ambao wanajiuza, alafu Toby yeye anatafuta wanaume ambao wanatafuta wasichana wanaojiuza. Kwa hiyo wote wanafanya connection. Kwa hiyo mwamba naye ana connection ya mabiboba au matajiri ambao wanatafuta wasichana wa kujiuza. Alafu Vanessa naye ana connection na wasichana ambao wanajiuza. Kwa hiyo Vanessa alimleta huyu hapa Amaka mpaka kwa Toby, ambao Toby leo hii ana kibopa fulani, ana lichifu fulani ambaye lina mahela yake leo hii linataka lienjoy na mtoto mzuri. Kwa hiyo Toby alimchukua huyo Amaka na kumpeleka mpaka kwa chifu bwana. Omaka alipofika kwa chifu, chifu mwenyewe ndio huyu hapo sana. Sasa chifu walikuwa wanaongea na simu, lakini ile simu ambayo alikuwa anaongea nao kidogo haikuwa ni nzuri, kulikuwa na mgongano hapo fulani hivi. Lakini mchumba Omaka akamwambia kuna tatizo gani? Mbona kama hauko sawa? Chifu akamwambia umekuja kujua matatizo yangu au umekuja kufanya shughuli ambayo imekuleta? Oya chifu, kuna meseji fulani au kuna mazungumzo fulani ambaye ameongea kwenye simu lakini amemchanganya kiukweli. Chifu akamwambia kiukweli hata mudi yenyewe imekata, na kuomba chukua vitu vyako ondoka. Lakini kamchumba kaumaka kakamchimba kakamwambia mzee, au jogoo hapa ndi mtungi sema mzungumza. Kwa sababu chifu kuna mambo fulani ambayo yamemwingia kichwani. Lakini baadaye Vanessa alikuja kwa Geraldine. Ukumbuke Vanessa bado hajakubali kushindwa kwamba Geraldine ameweza kuweza kuhama genge ambalo anamiliki Vanessa. Kwa hiyo Vanessa alikuja paka kwa Geraldine na kumwambia I say, nakupa muda wa masaa machache sana na kuomba urudi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo lakini usipofanya hivyo au kurudi kwenye ile himaya yangu, kiukweli nitafanya kitu kibaya sana ambacho huwezi kujua, utajutia katika maisha yako. Na kuomba, mimi ndo Vanessa, nilikutoa ukiwa haujui lolote lile, huna chochote, lakini leo hii umekuwa mkubwa, umekuwa unapendeza nini, ndio umeamua kunihama. Lakini Geraldine aliweza kwenda kumwambia bosi wake ambaye ni Matilda kwamba Vanessa ameweza kwenda na kumtishia. Matilda ilibidi sasa akutane tena na Vanessa kwamba inakuwaje wewe unaenda kumtishia unaenda kumtishia mfanyakazi wangu. Kwa Matilda alienda tena kukutana na Vanessa, ndo hapa bwana tena wanachimbana vibiti na vibesi kwa mara ya pili. Lakini kitu kimoja kwamba bwana kumbe Matilda na Vanessa wanafahamiana muda mrefu. Hawa wote kama nilivyokuambia wanashughulika na kufanya shughuli moja ya kuwauza wadada. Lakini zamani Matilda na Vanessa hawa wote walikuwa kwenye na wao walikuwa chini ya mtu, walikuwa na wao wanauzwa na mtu. Kwa hiyo walipokuwa wanauzwa na mtu wakiwa wanafanya kazi, Matilda aliweza kumchukua mteja wa Vanessa na kumnyang'anya mteja. Lakini hicho ni kitu ambacho Vanessa kilimuumaga sana. Alafu leo hii tena wanakutana na bifu ambalo hilo bifu sasa linawakutanisha kwa Geraldine. Kwa hiyo oya, hili ni bonge la bifu mwanangu. Hili ni bonge la bifu. Kwa hiyo hapa tena walikuja wakuchimbana mkwala. Matilda anamwambia na kuomba Vanessa acha kumfata mfanyakazi wangu, na kuomba. Vanessa akamwambia hivyo, oya utakubali. Lakini baadaye tunamuona kwamba Vanessa akiwa na Shaloni pembeni huyu hapo anaitwa Angel.
Bwana Angel ni mfanyakazi ambaye yuko chini ya Vanessa, anafanya kazi chini ya Vanessa. Na Angel bwana alikuwa Abuja, lakini alipokuwa Abuja amepata taarifa kwamba Lagos kuna mkutano wa kisiasa ambao utafanyika mkubwa. Kwa kuna wale wanasiasa mashuhuri wakubwa watakuwepo Lagos. Na hao wanasiasa bwana wanapendaga totos, wanapendaga kununua wasichana. Kwa hiyo Vanessa alikuja kupewa mchongo huo na Angel kwamba Vanessa inabidi ajipange, lakini hiyo issue zote zitakuwa chini ya Toby. Toby ndo anafahamiana na wanasiasa na Toby ndo watakao watafutia hao wanasiasa wadada. Toby ndo yule mwamba ambaye kazi yake yeye ni kutafuta wanaume, afu kina Vanessa wanakuwa wako upande wa kutafuta wanawake. Kwa hiyo huyu Angel bwana alimgusia Vanessa. Lakini bwana Angel kipindi yuko kwa Vanessa, ukumbuke walikuwa wanafanya kazi pamoja na Geraldine. Kwa hiyo alikuja na kumuona pia na Geraldine. Alifika tena kuja kumuona Geraldine akamwambia, "Oh Geraldine mpenzi, nimekumisi jamani." Geraldine akasema, "Nami nimekumisi, ulikuwa wapi?" Mchumba akamwambia, "Nilikuwa Abuja." Akamwambia, "Ah, aisee, unazidi tu kupendeza. Cheki nywele zako ni za gharama aisee. Niambie siri ya mafanikio." Geraldine akamwambia, "Bwana, mimi nilihama kwa Vanessa na sasa hivi niko kwa mtu mwingine anaitwa Matrida. Kiukweli analipa vizuri, Analipa vizuri sana kumzidi Vanessa. Na kama unavyoona ndo maana anakuwa na nywele ya gharama kama vile hii na anazidi kupendeza." Lakini Angel alimwambia kwamba lakini nimekuja kukupa mchongo mmoja bwana. Muda si mrefu kuna wanasiasa watakuja Lagos. Kiukweli hawa wanasiasa watatoa mzigo mkubwa sana. Na kama unavyofahamu wanasiasa hawa wanapendaga totozi. Unajua zile wanapendaga totozi wa na hii issue ni mwanza kumwambia Vanessa, na Vanessa ataweza kumtafuta yule mwamba ambaye anaitwa Toby bwana na aweze kuwasiliana naye. Lakini kumbe baadaye bwana Toby alianza kumkakubali kale ka Amaka ambako alikapeleka kwa chifu, kule kwa chifu kaende kakamburudishe chifu. Kwa hiyo alianza kukakubali na kuanza kukatongoza kwa sababu alikaona kidogo ni kabinti fulani kazuri. Kwa hiyo Toby alianza kuwa na mahusiano na kakademu ambako anaitwa Kaamaka. Unajua zile mchumshikaji amependa bwana danga bwana, amependa mdada anayejiuza. Yeye anatafutaga wanaume, anawatafutia wanawake, lakini yeye leo hii amekuja kumpenda mdada ambaye anajiuza. Mdada mwenyewe ndio huyu hapo ambaye anaitwa nani? Anaitwa Amaka, ambaye kipindi kile alienda kumpeleka kwa yule chief. Na yule chifu akashindwa kufanya naye chochote kile kwa sababu chifu kiukweli alipigiwa simu ambayo haikuwa ni nzuri. Kwa hiyo akiwa anazungumza hapo na huyo mchumba, baadaye kina Matrida na Geraldine walikuja kuonana na Toby baada ya Angel kumpa mchongo Geraldine kwamba muda si mrefu kuna wanasiasa watakuja Lagos. Wanasiasa hao watakuwa na hela nyingi sana na watakuwa wanatafuta wadada. Kwa hiyo ilibidi kwamba Matrida na Geraldine waje kumcheki huyu mshikaji kwa sababu huyu mshikaji ndio hizo connection ndio mambo yake. Kwa hiyo ikabidi waje kumwambia kwamba bwana, sisi tunalitaka hilo dili. Unaona tunalitaka hilo dili kiukweli. Kwa hiyo huyu hapo ambaye anaitwa Matrida aliweza kufahamiana na Toby na kumwambia bwana, mimi nafurahi sana kukufahamu. Lakini issue kubwa sana wamekuja kuongea na Toby kwa sababu wanataka lile dili ambalo wale wanasiasa watakuja, na wale wanasiasa bwana wanatoaga hela nzuri sana. Na hiyo issue iko chini ya huyu hapa mwamba anaitwa Toby bwana. Toby yeye ndio anaunganisha hayo maadili. Lakini Matrida alifika akamwambia kwamba kiukweli sisi tunataka hili dili bwana, na kiukweli tuna ofa nzuri sana. Tunajua kwamba Vanessa waga anakulipa 20% ya wasichana ambao wanawaleta. Lakini sisi tuko tofauti kidogo, tuna ofa nzuri sana ambayo tunaweza tukakuofa. Toby akamwambia, niambie ni nyie mna ofa gani? Matrida akamwambia kwamba sisi tutakupa 50%. Ina maana watagawana 50 kwa 50. Ina maana kina Matrida wao wataleta wasichana wanaojiuza, alafu Toby yeye kwa sababu yeye ndio event organizer watampa 50%. Lakini baadaye hizo taarifa ziliweza kuwafikia kina Vanessa, na kina Vanessa wakagundua kwamba kina Matrida wameenda kwa Toby kutaka kuchukua hiyo issue, hilo dili. Lakini kwa sababu walikuwa wanajua kwamba aka Kamaka kameshaanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Toby, wakataka kukatumia aka Kamaka ili kaende kumshawishi kumshawishi Tobi. Lakini ukumbuke kitu kimoja, kumbe kwa bwana Amaka anafanya kazi kwa Vanessa kwa sababu Amaka anadaiwa fedha na Vanessa. Tutaenda kuangalia baadaye ni fedha gani. Amaka bwana aliwezaga kukopa fedha benki. Kwa hivyo benki ikaweza kutaifisha nyumba ya kwao. Kwa hiyo ikabidi Vanessa aweze kumlipia Amaka hela za benki. Kwa alivyoweza kumlipia hela za benki ndo Amaka ikabidi aanze kufanya kazi kwa Vanessa kuweza kurudisha hizo fedha. Lakini leo hii Vanessa anamwambia kwamba Amaka, nenda kamshawishi Tobi aweze kutupa hili dili, na ukiweza kumshawishi Tobi akaweza kutupa hili dili utakuwa free. Kwa hiyo ina maana Vanessa atamsamehe Amaka fedha, atamsamehe Amaka zile fedha ambazo alitoa kwenye mkopo endapo tu Amaka ataweza kumshawishi Tobi. Baadaye Amaka na Tobi waliweza kukutana na Amaka plani yake kubwa ni kuweza kumshawishi Tobi aweze kuwapa hili dili ambalo la hao wanasiasa ambao watakao kuja hiyo Lagos. Kwa hiyo Amaka aliweza kuongea na Tobi na kumwambia kwamba itakuwa bora sana kama hii issue utawapa kina Vanessa kwa sababu kina Vanessa wameweza kufanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana. Lakini Tobi akamwambia Amaka kwamba hapana, sidhani kama hicho kitu kinawezekana kwa sababu nina ofa nzuri sana kutoka kina Matrida. Kina Matrida wamesema kwamba watanipa 50% ya fedha ambayo itakayopatikana. Amaka ilionekana kwamba alichukizwa kwa sababu Tobi hakuweza kukubaliana na mpango ambao Amaka amekuja kumwambia. Kwa hiyo ikabidi tu Amaka naye ajichenge aondoke. Tobi aliangalia kwamba huyu vipi huyu dem. Baadaye Amaka alikuja kumwambia Vanessa kwamba mshikaji amegoma bwana, mshikaji amegoma kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu kina Vanessa kina Matrida wameweza kumpa 50% na wewe waga unatoaga 20%. Kwa hiyo inabidi mshikaji aende akachukua zile 50%, aweze akachukua 50% na sio kuchukua 20% kwako. Vanessa aliumia sana, akasema oya, huyu Matrida ananitafuta nini mimi? Huyu Matrida ananitafuta nini mimi? I say ataona upande wangu wa pili. Yaani anataka haribu kila kitu. Aliwahi kunichukulia mtu wangu afu leo hii bado tena ananifatafata. Oya, huyu Matrida kuna mpango ambao anatakiwa nimtengeneze. Matrida alichokifanya ni kwamba kwa sababu alikuwa na picha za utupu za Matrida pamoja na Geraldine, ilibidi azitume mtandaoni. Sasa leo hii mume wake na Geraldine akiwa mtandaoni, mara ghafla akaona zile picha akamwambia, baby, hem njoo uone. Geraldine akatoka, baby ni nini? Kumbe bwana Vanessa ameweza kutuma picha za utupu za Geraldine na Matrida. Mume wake akamwambia kwamba ni nini hichi ninachokiona? Ina maana kumbe ndio kazi yako hiyo. Geraldine akamwambia hapana mchumba, hapana mume, sio mimi, ni AI. Artificial intelligence ni AI, wameniedit bwana, sio mimi. Alikataa kabisa alikataa kabisa video. Sio kwamba sio mimi kwenye hii video, hii itakuwa ni AI, watakuwa wameniedit mume. Lakini baadaye Matrida alikuja kuonana na Tobi na kumwambia kwamba Tobi bwana, kama mimi nilivyokuambia nakupa ofa ya 50% katika huu mchongo kama utaweza kunipa huu mchongo. Tobi alimwambia basi hakuna shida, mimi nimekubaliana na wewe, nitakupa huu mchongo. Lakini muda si punde bwana Tobi alipochukua simu, kuna taarifa aliona, alikuja kuona kwamba ile video ambayo ya Matrida pamoja na Geraldine ambayo ilitumwa mtandaoni ikiwaonesha inasema Lagos Connection, ambayo ni video ambayo inaonekana ni video ya utupu ya watu wawili. Kwa hiyo Tobi aliiona ile video na kuambia kwamba hapana, siwezi kukupa huu mchongo tena. Siwezi kabisa kukupa huu mchongo kwa sababu ya hizi skendo. Hawa ni wanasiasa, wakitembea na nyie ambao mna skendo itakuwa ni tabu kwao. Kwa hiyo ina maana Matrida sasa alikosa huo mchongo sasa. Lakini baadaye Geraldine alikuwa na mume wake. Mume wake anamwambia bwana, mimi naondoka, siwezi kuishi na wewe, unajiuza. Mimi niishi na wewe unajiuza? Hapana, kiukweli utanisamee, baki na nyumba yako, baki na kila kitu kwako, naomba uniache. Oya, sio poa. Lakini Matrida na Geraldine ilibidi na wao wafanye mpango bwana. Kuna huyu hapo mdada bwana. Huyu hapa mdada bwana aliwahi kuchukuliwaga na Vanessa na kwenda kujiuza. Lakini baadaye Vanessa akamwacha na kumfanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo ina maana Geraldine na Matrida ilibidi wamtumie na yeye ili kulipiza kile kisasi ambacho Vanessa amekifanya kwao. Kwa hiyo ina maana siku hii ya leo bwana Ina maana Toby ilibidi aje kumpa ule mchongo Vanessa kwamba bwana Vanessa, mimi nimekupa ule mchongo kwa sababu kina Matrida hawawezi kupewa ule mchongo kwa sababu wana skendo ambao ni mbaya. Lakini muda si punde na penyewe kuna video ambayo ilitumwa bwana. Video ile bwana ilitumwa ni ya binti ambayo inasemekana kwamba Vanessa aliendaga kumchukua huyo binti alipoendaga kumchukua huyo binti kwao akiwa na baba yake na kumwambia kwamba na kumwahidi kwamba aende mjini atamtafutia shughuli na baba yake atamtibia. Baba yake alikuwaga anaumwa, lakini kumbe Vanessa alimchukuaga huyo binti na kumleta mjini, na baadaye Vanessa akaanza kumuuza kwa wanaume tofauti tofauti na baadaye huyo binti alipata maradhi na kuugua, unajua zile. Kwa hiyo baadaye tena huyo binti Vanessa ikabidi amteme, Vanessa ikabidi amwache. Kwa hiyo binti alikuwa anazungumza kwenye video anasema kwamba hayo ni mambo ambayo Vanessa aliwahi kumfanyia. Oya, na mchongo tena sasa kwa Vanessa na wenyewe unaenda kuharibika kwa sababu kina Matrida na Geraldine na wenyewe wameweza kutuma video ambayo inaonyesha tuhuma za mbali, tuhuma mbaya sana ambazo zinamkumba Vanessa. Vanessa ilibidi kudutwa baada ya kuona ile video. Kiukweli hakufurahishwa hata kidogo baada ya kuona ile video inazidi kutrendi mtandaoni. Hebu ngoja tuone reaction ya Toby. Toby atasemaje? Toby atafanya nini baada na yeye kuona kwamba kina Vanessa kumbe na wenyewe wana skendo ambao skendo hiyo ni mbaya. Muda si punde ilibidi mwamba Toby na yeye ajikatae kuhusiana na hii issue na kumwambia kwamba Vanessa, kumbe na wewe una skendo kama vile hii. Vanessa akamwambia hapana Toby, hawa wameweza wanatanichafua tu, na hisi ni kina Matrida wamenichafua, lakini sio mimi, sio mimi. Toby akamwambia hapana, hapana, kiukweli haiwezekani. Kale kapambe ka Vanessa akamwambia ndio, ndio, hawa wanatuchafua tu. Na Vanessa wanatuchafua tu, wanatuchafua tu, sio mimi. Toby akamwambia hapana, hapana, siwezi nikakupa huu mchongo kwa sababu wale ni wanasiasa wakitembea tena na wewe mtu ambaye una skendo mbaya kiasi hicho. Lakini Vanessa alimwambia Amaka kwamba vipi na wewe mbona uli kumbembeleza Toby, umekaa tu hapo unadhani Toby hajui kama na wewe unajiuza na sisi ndio tuliokutuma wewe uende ukambembeleze Toby, unadhani wewe Toby hajui? Toby alimwambia Amaka, kumbe ulikuwa na mahusiano na mimi, lakini kumbe ulikuwa una mpango wako. Ulikuja kuniambia si kwamba ulikuwa unanipenda, ni kwa sababu ulikuwa umejua kutumwa na huyu. I say, Amaka akasema hapana Toby, naweza kujielezea. Toby akasema hapana, I say, sikuwahi kutarajia. Ukumbuke kwamba Toby tayari alikuwa ameshazama kimapenzi na huyu mchumba ambaye mchumba anajiuza, lakini Toby hakujua kwamba mchumba alikuwa na ajenda nyingine. Lakini kesho yake ilibidi Vanessa bwana achukue mabegi yake na kujitenga bwana, kwa sababu tayari zile skendo ambazo zinamkumba ni mbaya sana, zinaweza zikamsababisha. Lakini ikiwa anatoka tu mlangoni police officer hawa wakamwambia, hey, Vanessa uko chini ya ulinzi kwa biashara ambayo ulikuwa unaifanya na kumsababishia mtoto wa watu matatizo, na chochote kile ambacho utaweza kukizungumza basi mahakama itakuwa ni ushahidi mbele ya mahakama. Lakini baadaye tunamuona Amaka ikibidi kwamba Amaka arudi bwana nyumbani na kumtumia message Toby na kumwambia Toby, nakupigia sana upokee simu zangu na kutumia message ujibu, lakini bwana mimi napenda kukuambia kwamba naomba unisamee sana, kila kitu ambacho kimetokea kilikuwa ni kwa sababu ya kina Vanessa, walikuwa ni sababu kina Vanessa ndio walikuwa wananituma, lakini kiukweli hata mimi pia nakupenda sana na umuhimu wako nimeuona safari. Basi huo ulikuwa ni ujumbe. Lakini baadaye tena bwana na Matrida naye alikuja bwana kukamatwa na polisi naye, kwa sababu naye bwana anajihusisha na kuuza wadada. Kwa hiyo naye alikuja kukamatwa na polisi. Kwa hiyo wote Matrida pamoja na Vanessa wote wamekamatwa na polisi lakini Toby baadaye alimtafuta mchumba baada ya kuona zile SMS ambazo mchumba alikuwa anamtumia. Lakini ukumbuke kama nilivyokuambia, Toby naye bwana alikuwa kashazama kimapenzi na mchumba, tayari alikuwa ameshampenda huyu, japokuwa mchumba anajiuza, lakini Toby hakuweza kujali. Alikuja na kuongea na Amaka na kumwambia kwamba Amaka, nimeweza kusikia na kuona ujumbe ambao umenitumia. Kiukweli kabisa Nakupenda. Lakini Kamaka kalimwambia hapana, muda ushapita, nadhani kwamba fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Lakini Tobi alimwambia kwamba hapana, usifanye hivyo. Lakini baadaye Amaka alipokuwa anaondoka, Tobi ilibidi amwambie kwamba Amaka, msubiri. Oya mwamba huya hapo bwana. Amaka akatupa na kamkoba, achana nako kwa kamkoba bwana. Kwa busu hili kali, aisee hatari.